Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Baada ya siku chache Simba kuweza kusema kwamba imeweza kumsajili Mholanzi ambaye kama ni scout atakayefanya maboresho zaidi katika kuleta usajili ama katika kufanya ule usajili. Sasa chukua hapa kwa kile ambacho amekizungumza Try Again. Try Again ampa rungu la kushusha vifaa Mholanzi huyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again amefunguka kuwa mkuu wa kitengo cha scout Mholanzi Mels Deja ana kibarua kigumu cha kufanya maboresho ya kikosi cha timu hiyo katika kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kauli hiyo ameitoa tangu Mholanzi huyo atangazwe kuwa mkuu wa kitengo cha scout cha Simba. Simba imepanga kufanya maboresho makubwa ya kikosi chao katika msimu ujao baada ya huu kukosa mataji mawili ya ndani, ligi kuu bara na kombe la FA, huku wakiishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Timu hiyo imepanga kuingiza maingizo mapya zaidi ya 8 katika dirisha kubwa la usajili, huku ikielezwa kuacha wachezaji wake zaidi ya 7, ambapo miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa na klabu hiyo yupo kiungo mkabaji Gatoch Panom Yech wa St George ya Ethiopia, sambamba na winga Eric Kabwe wa AS Vita na Landry Onana wa Rayon Sport. Akizungumza nasi Try Again alisema kuwa ujio wa Delja ni mwanzo wa mikakati yao madhubuti katika maboresho ya kikosi chao kipya. Try Again alisema kuwa anaamini ujio wake utaleta wachezaji wenye hadhi, ubora na uzoefu wa kucheza michezo ya kimataifa kuelekea msimu ujao wakienda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Kutangazwa kwa Delja kuwa mkuu wa kitengo cha scout ni mwanzo wa mikakati madhubuti katika maboresho ya kikosi cha Simba kuelekea usajili wa dirisha kubwa. Huu ni mwanzo tu, tumejipanga kufanya maboresho makubwa ya timu yetu. Hili hatutofanya kwenye usajili pekee, tumepanga kuimarisha kila idara kwa kuweka watu ambao tunaamini wataweza kuisaidia kufanya mambo sahihi kwa kulingana na mahitaji ya timu yetu, alisema hivyo Try Again. Hii ni Nas Media na mimi ni Abu.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.